Mtazamaji wa Global TV, nipo na Jimmy Batistuta almaarufu. Mshikaji ana story moja ambayo anaweza kushare na wewe kijana, hasa kwa vijana ambao sisi tunakuona tunaendelea na maisha na tuko kwenye utafutaji. Hebu kwanza ujitambulishe majina yako mawili afu tushare ile story yako kuhusiana na kilichokukuta kwenye maisha yako.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi baada ya kuzaliwa nilipewa jina la Juma Saidi Desaili kutoka kwa wazazi. Lakini hili jina lilikuja likapotea katika umaarufu. Leo kuniuliza hata kunipata inakuwa ni ngumu kutokana na hatua za kimaisha. Niliweza kupata majina mbalimbali, lakini natambulika zaidi na ni maarufu zaidi sehemu yote utakayokwenda ukiuliza Jimmy Batistuta. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo kiwepesi unaweza ukanipata.
Kwa nini Batistuta? Jimmy Batistuta.
Okay, nikizungumza neno Batistuta tunaipata maana huyu ni mchezaji wa mpira ambaye alicheza Fiorentina katika klabu ya Serie A Italy, lakini pia anabaki kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Copa America. Huyu ni Mwargentina ambaye alikuwa ni fundi katika mpira. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na ufundi wangu. Kwa hiyo badala ya kupewa ile jina nilipewa ile jina kutokana na mambo yangu ya kimjini ya kikubwa katika uuzaji wa dawa za kulevya, Jimmy Batistuta au DHL. Kwamba leo niko Dar es Salaam au leo niko Dodoma, lakini baada ya siku 6 ukinikuta nakwambia nilikwenda mara moja ndefu Pakistani au nilikwenda Irani au nilikwenda India na nimerudi. Wewe unashangaa kwa mbona muda ni mchache sana. Kwa hiyo niliweza kuitwa Jimmy Batistuta kama jina la ustaa, lakini pia DHL kwamba ni haraka zaidi. Ni haraka lakini ni haraka zaidi.
Hebu tuambie ulivyokuwa mpaka ukapata jina hilo, ulikuwa unafanya kazi kubwa hasa ni katika safari zako za kwenda Ulaya huko na nchi za Asia?
Kikubwa nilikuwa msafirishaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya, lakini pia nilikuwa ni muuzaji, lakini pia baadaye nikaingia kwenye utumiaji, lakini baadaye ikaja kunizuru, nikaja kupata madhara ambayo yalihusika katika ubebaji. Yale madhara ni vitu viwili vilisababisha ule ubebaji. Kwa hiyo nikaweza kupata maoperation yale, kwa sababu vidude vilikuja vikasumbua, lakini baada ya kupata ile operation ili waniokoe, kwa sababu vidude vimevuja nisife. Sasa kile kidonda ili kipone, na mimi tayari niko kwenye uvutaji, ilichukua muda mrefu na
Tuende kwanza hapo kwenye ubebaji, ulianzaje issue ya kubeba?
Ubebaji nilianza kutokana na situation ya kimaisha, nikiamini kwamba nataka pesa nyingi, nataka maisha mazuri. Na mimi ukizingatia kwamba sisi tumezaliwa mjini alhamdulillah, na nilionelea kwamba nilikuwa na ndoto kwamba nikiuza dawa za kulevya basi mambo yangu yataseto, nitakuwa na magorofa, nitaishi kisiwani, nitamiliki helikopta, nitakuwa na maisha matamu, sio mazuri, yale matamu yani. Kwa hiyo ndoto hazikufana, kwa sababu kila kitu unapokuwa una ndoto nacho, lakini Mungu naye ndo anabaki kuwa muamuzi wa kukufanikishia zile ndoto zako au kutokukufanikishia. Kwa hiyo mimi badala ya kupata ndoto, badala ya kupata matokeo mazuri kwenye zile ndoto, nilikuja kupata vice versa, nilikuja kupata matokeo hasi ya ndoto zangu. Kwa hiyo niliingia kwenye uvutaji.
Tuanze hapa kwenye ubebaji, ulikuwa unatumia mbinu gani hasa, ulikuwa unatumika vipi?
Unga unabebwa kwa kutiwa tumboni, zile capsules unazoziona zinafungwa, zile unameza, hizo zikawa 80 au 100, inategemea na Zile zina meza.
Zile ulikuwa una meza?
Unategemea na quantity iliyofungwa, kama ni gram 8, ni gram 12, 14. Kwa hiyo kuna mwingine atakwambia amemeza kilo 100, no, kilo moja, lakini amemeza zile 100 kwa quantity ya 10 10, ufungaji wa ile moja moja. Mwingine atakwambia nimemeza kilo moja, lakini kameza capsule 80 kwa quantity ya 13 13 kila capsule moja. Umeshanielewa? Kwa hiyo ilikuwa kikubwa inachotegemea ni koo lako lina uwezo gani wa kupitisha kitu kikubwa.
Lakini una kubwa gani hicho kitu ambacho unaona kimeza?
Kama mbirimbi kubwa, ni zaidi ya kidole gumba. Inazidi kwenye kidole gumba. Tunaona kwenye media, kwenye TV watu wanakamatwa nazo.
Ulikuwa una meza
zile, una meza unapitisha, ambayo ukizikusanya kwa pamoja ukitia kwenye ndoo, ni ndoo ya lita 10 inazidi kwenye nusu pale. Sasa kutokana umefunga mawe ambayo yamefikia kwenye ndoo ya lita 1 yamezidi nusu ya pale, yanapokuwa ndani ya mwili wa binadamu lazima maumivu uyasikie. Kwa hiyo sasa pale ndio tuliingia katika utumiaji, kwa sababu unapotumia heroin katika kutia njia ya pua unasababisha ganzi kitaalamu ya mwili wako. Kwa hiyo tulikuwa tukikwepa yale maumivu kwa kujua kwenye ndege ni masaa 8, 10, 12 nimeshuka. Kwa hiyo nikawa natia taratibu kama fans kwamba nafanya hivi kama natumia kwa kusnifu ili kuepuka maumivu.
Lakini baadaye kwa sababu ile ni driving force, ikisha kuingia na kujijenga, ikisha kuingia na kujijenga katika mwili wako, huwa ni lazima kupata kama gari na petroli. Kwa hiyo baadaye dawa za kulevya zikawa zimeniteka sasa, zenyewe ndio zina operate kwamba muda huu lazima nipate, muda huu lazima nipate. Kwa hiyo kutokana na kwamba nimebeba na nini na uvutaji umekuwa mkubwa, afya inakuja inazoofika,
Kwa hiyo baada ya kuwa unabeba, ili kuweza kustahimili maumivu ya kumeza zile dawa, ikabidi uanze kutumia sasa.
nianze kutumia.
Sasa nataka tufahamu madhara ambayo yalitokea baada ya wewe kuwa unabeba, kitu gani hasa kilitokea?
Kwanza afya ilianza kubadilika sana. Nilianza kupoteza taswira na mtazamo wangu. Kama unavyojua kwamba nikiamka kukicha, nikishatoka kwenye kitanda, sifikirii pa kwenda, sifikirii la kufanya, nafikiria dawa ya kulevya. Sijui kuoga, sijui kula vizuri, sijui lolote, wala sitaki kusikia. Nachotaka kusikia unga mzuri uko wapi, unga mkali uko wapi, unga wa bei rahisi uko wapi. Kwa hiyo ili kwenda nikawa sasa mchimba kisima kaingia mwenyewe, niko ndani ya kisima na sijui nini nifanye, wapi na kwenda, nitaokoka vipi. Kwa hiyo nikiwa kwanza nikurudishe kidogo kwenye ubebaji, kuna wakati niliweza kupata tatizo la dawa zilinivujia, ningesema zingenipasukia zingeniua. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani na nini, nilianzia Pakistani, nikapata operation ya kwanza, hawakunitengeneza vizuri kwa sababu nilikuwa chini ya ulinzi. Nilivyorudi nyumbani sasa, tumbo likawa linasumbua mara kwa mara, nikaenda mwenyewe Muhimbili, lakini kipindi hicho nilikuwa sina dawa za kulevya mwilini mwangu wala siko kwenye biashara, ndio nikaenda kufanyiwa marekebisho. Lakini marekebisho nimefanyiwa kidonda, na mojawapo ya kitu kibaya kwenye kidonda kikubwa ni kuwa unatumia dawa za kulevya aina ya heroin, huwa hakiponagi. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea kutumia kiubishi hapa, kutumia kwa miaka 7 huku nikiwa na kidonda na kina nyekenya usaa. Lakini baada ya muda mrefu na kuona kwamba nateseka, bora Mungu angenichukua, lakini kufa sifi, ndipo nilipopata msaada katika hizi nyumba za upataji nafuu, yani sober house, nikaweza kutibiwa. Na nilipokwenda, cha kushangaza, nilipokwenda sober ndani ya miezi 3 kidonda kile kilipona, ambacho kilikataa kupona kwa miaka 7. Lakini tu kwa nini kilipona? Kwa sababu nilikuwa sipati sasa heroin. Kwa hiyo kidonda kiliweza kikapona, nikawepo pale, nikajifunza, nikajitambua, nikaelekezwa kumbe mbali ya kutumia dawa za kulevya kulikuwa kuna matatizo mengine ambayo niliyazalisha katika kipindi chote ambacho nilitumia dawa za kulevya. Umeelewa? Kwa sababu tukiacha dawa, tunapoingia kwenye dawa za kulevya tunakuja na tabia zile za dawa za kulevya: wizi, uongo, chafu, kutokuwa mwaminifu, hasira muda wote, chuki, tafrani, kila mtu kumuona mbaya, kumbe mbaya ni mimi ninayevuta dawa za kulevya. Kwa hiyo niliweza kuyarekebisha haya pia, nashukuru Mungu, nikasimama, nikapewa majukumu, nikavolunteer katika zile nyumba. Lakini baadaye yule ambaye nilikuwa nipo naye, yule dada ambaye mwenye kituo kile Kigamboni, alinishauri tuje kufungua nyumba Dodoma. Nilinyanyuka mimi na yeye, tulikuja ndani ya mkoa wa Dodoma. Wakati huo Dodoma ikiwa bado haijawa hata jiji. Tulifungua kweli nyumba ya upataji nafuu Sober House maeneo ya Makuru kama unaelekea UDOM, na mimi ndo nilikuwa meneja wa kwanza na kuwafikishia information wale waraibu ambao bado wanateseka kwamba hichi kitu kinawezekana ukatoka huku na ukarudi katika uhalisia wa ubinadamu. Kwa hiyo kupitia hizi operation zangu na nini, nilijaribu kuwasihi, nilijaribu kuwaonyesha uhalisia watu, pamoja kwamba hatujuani, hatujawahi kuvuta pamoja nini, lakini watu walikubaliana na kile ambacho nilichokuwa nikiwafikishia, ule ujumbe ambao niliubeba. Kwa hiyo nyumba taratibu ilianza kufanya kazi. Nashukuru tulipata ushirikiano mzuri katika serikali, katika mamlaka, pamoja na wadau wenyewe ambao wahusika wavuta dawa za kulevya, kwa sababu walikubali, walikuja na tuliwatibia, na mpaka leo wanaendelea vizuri asilimia kubwa, japo si wote.
Tushare story moja ambayo unafikiri safari yako ilikuwa ngumu sana kwenye ubebaji wa madawa ya kulevya ambayo hutoisahau.
Nakumbuka kipindi kile kwamba safari, ujue safari ya ndege na safari ya dawa za kulevya, kuna sehemu unakuwa unazikimbia kwamba hapa nikipita washakamatwa sana, hapa nikipita imeshakuwa hivi. Hiyo natokea zangu India, Bombay, napanda ndege na kwenda kushuka Calcutta. Kalkuta ni mji ulikuwa mpakani na Bangladesh. Pale nashuka airport nachukua taxi $80 mpaka Jessore. Jessore ni boda ya Bangladesh na India. Naingia upande wa pili, niko ndani ya Bangladesh. Na utafuta mji mkuu wa Dhaka.
Sasa baada ya kuingia pale, niliingia usiku mkubwa kwanza. Nililala, asubuhi nilijaribu kwenda katika information tourism zile, kujaribu kuuliza Gulf Air wapi, wakati hata Emirates haijaja bado. Naulizwa kwani tatizo ni nini, nawaambia kwamba nataka nirudi zangu Afrika. Tiketi ninayo lakini nataka nika make okay, niwe on the way. Wakaniambia kwamba tuko kwenye election, ndege hazishuki, haziji wala hazitoki. Kwa hiyo pananihusu hapa sasa. Nilikuwa na vijisenti, nakwenda na kula hoteli, nalala hoteli, lakini vijisenti vilikwenda vikaisha. Ikabidi nikalale msikitini na mzigo tumboni, yani natoa chooni, nasafisha, narudisha.
Wakati huo una mzigo,
Ikabidi nikalale msikitini. Msikitini nalala, lakini labda ninavyokuambia mzigo ule umefungwa na magundi, ninavyotoa ninavyoosha, gundi zile zinazidi kuachia, na ndio mzigo huo ulioletea athari hizo mpaka za kwenda kupata operation, kwa sababu ulivuja sana. Lakini pia akili ya kazi inanijia kwamba nikitupa hii Dar es Salaam nitakuwa mgeni wa nani, na mimi nataka niwe nyota wa mchezo, niingie na unga ili nipate hela. Kwa hiyo hii mimi situpi, kama kufa mimi nakufa nayo.
unataka uwe don.
Nataka niwe don la boss. Yeah. Kwa hiyo ibidi nikomae nao, japo baadhi nilitupa tupa uliokuwa umeshafunguka sana, lakini baadhi nilifika nao. Kwa hiyo hii safari nikiikumbuka huwa sisahau, kwa sababu kwanza ndio ilinisababishia mimi kuweza kupata operation.
Labda kwa kijana, unajua vijana wengi wanavyosikia issue ya madawa inatoa kwenye maisha na nini na nini. Kijana anayefikiria kuingia kwenye biashara hii, hebu mwambie atapata hasara gani akiingia huku na itakuwaje kwenye maisha yake.
Cha kwanza vijana nataka tutambue, kwa sababu kikubwa tunatumika. Hakuna tunachokipata ukitia unga tumboni. Anapata yule mkulima kule. Wewe ndio unaisaidia kusupply na kugeuza unga kuwa hela. Hii biashara haina faida yoyote. Kwa sababu zaidi utavaa jeans, utavaa kiatu kizuri, utakuwa na simu nzuri na nini. Lakini hata huyo asiyeuza dawa za kulevya vitu hivyo anavyo. Dawa za kulevya ni kitu kimoja kibaya sana. Hebu vaa uhusika wewe kwa yule anayeteseka barabarani, unapomuona unaonaje? Alafu vuta taswira kwamba sasa wewe ndio unayesababishia watu kuwa katika hali ile. Je, yule angekuwa ni wewe, baba yako au mama yako au ndugu yako? Kwa hiyo si kwa wale vijana wanaovuta tu, lakini kwa vijana pia ambao bado hawajaingia na wasiingie, lakini pia hata wale wanaouza na watoke. Hii si biashara. Hii si biashara. Hii ni kuangamiza jamii. Hichi ni kitu ambacho kinaangamiza jamii. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana tu, tatizo la dawa za kulevya ni kubwa sana, lakini wasiwe na mawazo na ndoto kwamba dawa za kulevya zinaweza zikabadili maisha yao. Tukiangalia wale wote waliodili na dawa za kulevya duniani, ikiwepo wale madoni wakubwa mapapazi, wapi waliishia? Pablo Escobar yuko wapi? Scarface yuko wapi? Tony Montana yuko wapi? Waliishia jela, walidhalilika, walipigwa marisasi, hawakuwa na furaha hata na ile pesa ambayo waliitafuta. Asante sana mtangazaji.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.